Esprit, je n'ai que toi dans ma vie.
Haleluya.
Où irai-je sans toi, Jésus? Que ferai-je loin de toi? S'il te plaît, je crie vers toi. Changaka. Oh, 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 oh. Yeah, yeah, yeah. Na ye papa o, na ye na malade, na ye mokonzi o, lokola mwasi akotanga makila.
Samueli wa kwanza ni mlango ni wa 9, mstari ni wa kwanza. Tutausoma hadi mstari wa 18. Tutausoma hadi mstari wa 18. Lakini tukiwa na nafasi basi tutaendelea hadi mstari wa 27, lakini kwa hiari na upendo wa Mwenyezi Mungu tutafikia mstari wa 18. Jambo pengine ambalo hatujui ni kwamba Sauli alikuwa mtoto wa mtu anaitwa Kishi. Na Sauli huyu alikuja akawa mfalme baadaye. Lakini wakati huu tunapomsoma bado hajakuwa mfalme, bado ni kijana nyumbani. Na Kishi naye ambaye ni baba yake ni mtu shupavu sana, mtu mwenye mali mingi, na pia mtu huyu ni mtu ambaye amesifiwa katika mtaa. Alisifiwa katika mtaa. Isitoshe alikuwa na mali na punda wengi, punda kwa ajili ya kubeba mizigo na pengine kusafirisha watu. Na bahati mbaya punda huyu alipotea. Praise be to God. Punda wake walipotea, hatujui ni wangapi, lakini Biblia inatuambia kwamba punda wake walipotea. Huyu ni mtu alikuwa ni mtu mzima, mtu mwenye heshima katika mtaa, lakini hata heshima yake haikutosha kusimamisha yule punda asipotee. Na katika heshima yake alikuwa ni kijana shupavu, mrembo sana, mrefu wa kimo na pia wa afya katika maisha. Na akamtuma huyu kijana wake pamoja na mfanyikazi, endeni mnitafutie wale punda ambao wamepotea. Na hawa wakatoka, yeye kijana wake na wafanyikazi, wakaenda kutafuta punda. Wakamtafuta sana, wakapanda milima na mabonde kwa siku tatu. Siku ya tatu ndiyo yule kijana Saulo anamwambia mfanyikazi, wacha turudi nyumbani kwa sababu sasa hivi baba anashangaa punda wamepotea, sisi pia tumepotea. So ni vizuri turudi nyumbani tuachane na punda. Lakini hata hivyo nasikia kuna mtu wa Mungu mahala hapa ambaye labda tukimpata anaweza kutuonyesha mahali punda wetu walipo. Lakini sasa tuna kitu ya kumpea yule mtu. Praise be to God. Tutampa nini? Na yule mfanyikazi akamwambia, hasha, nimebaki na kidogo, wacha tuende nayo. Let me tell us today, no matter how small you have, it can work with Jesus. Praise be to God. Hata ile ndogo vipi inaweza fanya kwa Yesu. Na ile ndogo ya mfanyikazi waliokuwa nayo, kitu ni vizuri kwamba walikuwa pamoja. What you have, I have. What I have, you have. Praise be to God. Wakasema twende tu na hii kidogo tumpatie. Na walipomtafuta kwa wingi, you must look for Jesus. Walipomtafuta kwa wingi, wakasikia kwamba anakuja kukaa mahala fulani. Na waliposikia hivyo wakasema basi tumebahatika. Wakaenda kwa haraka, wakakutana na mwanamke mmoja msichana, akamwambia huyo mtu ameenda pale lunch kwa ile nyumba pale chini. Wakaenda haraka kufika mahala pale na wakamkuta yule mtu wa Mungu. Na jambo kubwa ni kwamba mtu wa Mungu alimuuliza, mnatafuta nini? Nao wakasema tunawatafuta punda. Mtu wa Mungu akamwambia usijali, punda wamepatikana. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma mstari tutajua ni nini tutachofanya, lakini kwa leo hii wacha tuseme punda amepotea lakini atapatikana. Praise be to God. Punda amepotea lakini atapatikana. Karibu dada Josephine.
Bwana asifiwe. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana Samueli wa kwanza 9 kuanzia 1 mpaka 18. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamini jina lake akiitwa Kishi, Mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benyamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwamo mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. 3. Na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, toa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalimu, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari ya punda akatufikiri sisi. 6. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoienda. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyu kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha. Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. 10. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vema, haya twende. Wakaenda mpaka ule mji uliokuwamo mtu wa Mungu. Hata walipokwea kwenda mjini, hawakukutana na wasichana wanaotoka kwenda kuteka maji. Wakawaambia, je, mwonaji yuko? 12. Nao wakawajibu wakasema, yuko. Tazama, yuko huko mbele yako. Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wana dhabihu leo katika mahali pa juu. Mkiingia mjini tu, mara mtamuona kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula, maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye anayeibariki dhabihu, kisha hao watu walioalikwa hula. Basi kweeni sasa, maana wakati huu ndio mtakapomuona. 14. Nao wakakwea kwenda mjini. Nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama, Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu. Basi Bwana alikuwa amefunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye akawaokoa watu wangu na mkono wa Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikilia. 17. Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. 18. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula chakula nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulio nayo moyoni mwako. Neno la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kunapo mahali ambapo labda amekosa kumaliza, nasema lakini punda wako umepatikana.
Hiyo ni kifungu cha, lakini punda wako wamepatikana. Praise be to God. Na tukiangalia polepole, hata tusipohubiri sasa imetutosha, kwa sababu inaonekana hao walienda kumtafuta mwonaji. Mwonaji hakuwa kwao, walienda kumtafuta. Na sisi pia lazima tumtafute Yesu. Yesu ndiye mwonaji mkuu. Na walipokwenda kumtafuta mwonaji, walikuwa na fikira tofauti, warudi nyumbani wafanye nini? Waliweza kuwasiliana, lakini katika hali ya kuwasiliana wakasema tumpe nini, tutafanya nini, tutaendaje? Mzee anashangaa nyumbani. Lakini nguvu zao za kuona mwonaji ziliwasukuma zaidi, na walipomfikia mwonaji akawaambia, punda zenu zimepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asipewe sifa. So tuone machache kuhusu historia hii nzuri ya Paulo. Kitu cha kwanza kabisa cha muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu ana kisababu katika maisha yako. Sauli alizaliwa akiwa kijana akituma kwenda kutafuta punda. Ilifika wakati akawa ni mfalme wa nchi hiyo. Labda wewe leo hii katika familia yako unasumbuliwa kinjia fulani, lakini punda wako anakungoja. Bwana Yesu asifiwe. Labda punda yako ni mwili wako ulio dhaifu, labda punda wako ni biashara zimeharibika, labda punda yako ni kazi unayoitafuta, labda punda yako ni vitu mbalimbali vya maisha ya dunia. Lakini let me tell us today, punda wako atapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Punda wako atapatikana. Jambo kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ana kisababu katika maisha yako. Unapozaliwa katika familia, Mungu amekupanga. Mungu anajua kwamba utatumwa ovyo ovyo. Mungu anajua kwamba utadharauliwa. Mungu atajua kwamba hata kama una uwezo wa aina gani utakataliwa. Huyu Sauli alikuwa mwenye sura nzuri sana, lakini alitumwa kutafuta punda. Ukitumwa tumika. Praise be to God. Ukiambia kitu kubali. Labda Mwenyezi Mungu anatumia nafasi hiyo kujionyesha au kudhihirisha mbele yako. So wapendwa, tujaribu sana tumtafute mwenye kuona mambo ya binadamu. Leo hii Sauli hawezi kuona mambo yako, Samueli hawezi kuona mambo yako, lakini Yesu Kristo aliye juu anajua maisha ya kila mmoja wetu. Praise be to God. Anajua unayopitia, anajua tabu zako, ameona ambayo ni magumu kwako, lakini leo hii ukimwangalia yeye atakuweza kuonyesha mpigo mzuri. Anakutoa kwa yaliyo magumu. Je, ni magumu gani ambayo mchana wa leo unayaona? Ni shida gani ambayo umetembea nayo mchana wa leo? Ni nani amekusumbua nyumbani, hata kazini, hata biashara? Ni nani, ni mwili gani ambao unakusumbua wewe? Ni kiungo gani cha mwili kinakusumbua? But let me tell us today, katika hii yote ni punda alipotea. Wewe hukuzaliwa ukiwa mgonjwa, ulizaliwa ukiwa mzuri. Wewe hukuzaliwa ukiwa bure, ulizaliwa kama binadamu. Lakini katika maisha mambo yamekuzungusha mpaka umeharibika. Punda wako ameharibika, punda wako amepotea. Bali wacha nikwambie leo, punda wako atapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Punda wako atapatikana kwa sababu Mwenyezi Mungu ana kisababu katika maisha yako. Haya ambayo tunapitia yanapita tu kama upepo, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia ni nini atakufanyia wewe. Praise be to God. Amemuona Sauli akiwa bado kijana mdogo, akitembea na wafanyikazi, akitafuta punda. Lakini waje nikwambie kwamba Sauli huyu alifika mahali akasema, siku tatu nimepanda milima na mabonde, sioni chochote. Wacha nitafute mwombaji. Wacha nitafute mtu wa Mungu. Na wewe naye yote umepitia leo hii, sema wacha nitafute Yesu. Wacha nitafute Yesu. Yesu ndiye mwonaji mkuu. Na utakapokutana na yeye atakwambia yote yamekwisha. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua sisi kama watu wa Kenya tunajua kwamba kuna mwaka fulani mtu mmoja ambaye alikuwa wa nguvu zaidi, lakini si nguvu kama ya Yesu. Aliamka tu asubuhi akasema Kibaki tosha, na akatosheka. Praise be to God. But let me tell you today, if Jesus says you are a tosha, you are a tosha forever. Yeye akisema umetosha, utatosha milele. Bwana Yesu asifiwe. Naye Samueli alipoambia msijali, mabonde mmepanda, milima mmeteremuka, Amelala nje siku 3, lakini leo hii punda amepatikana. Punda wako atapatikana. Punda wako atapatikana. Lakini ujue hapatikani pa kupanda milima na mabonde. Haipatikani pa kupanda shida kidogo. Haipatikani mpaka uone kwamba wanaokupenda wamekudharau. Unachohitaji upati. And don't worry when you don't get. Don't worry when you get. The seer is waiting for you. Look for him. Yule muonaji anakungojea umuone wewe. Utakapomuona amejua amekutengenezea maisha yako tangu utotoni. You will not lose what you are supposed to get. Hautakosa kupata kile ambacho unatakiwa kupata. Chochote ambacho umepoteza katika maisha yako, kuna muonaji mahali, naye ni Yesu Kristo. Lakini lazima umtafute umuone. Tafuta Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Tafuta Yesu katika maisha yako. Usione shida uanze kutafuta vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukipoteza kitu kidogo unaanza kutafuta waganga, unatafuta mandugu wakubwa wakubwa, unatafuta watu wa serikali, unatafuta watu wa siasa. But let me tell us today, anasema mtafute muonaji, na yeye anayeona kila mtu ni mmoja peke yake duniani, anaitwa Yesu. Hata kama ni mwanasiasa atakusaidia, kumbuka ametumwa na Yesu. Hata kama ni mwanasheria amekusaidia, kumbuka ametumwa na Yesu. Wewe kwanza mtafute Yesu na yote yatajazwa. Praise be to God. Hawa walienda kutafuta bila kujua kuna muonaji. Wakaanza kutafuta. Biblia inasema walipanda milima na mabonde. Hata wewe na mimi tunaweza fika mahali shida inatushika mpaka tunaona wacha tafute mganga, wacha tafute mwokozi mwingine, wacha tafute mtu atakusaidia. Hata utakapomtafuta kuna muonaji. There is a seer. Jesus Christ is there. Yeye anajua vile unatembea. Kwa maana Biblia inatuambia kwamba Samuel aliambiwa mapema kwamba kuna watu watakuja kuona. Wewe wangoja mahali fulani. Chakula ilitengenezwa, Samueli akingoja wale watu. Hakujua ni wanani. Let me tell us today, people may not know you. Watu hawatakujua, lakini Yesu anakujua. Yesu anakujua. Wataandaa meza kwa ajili yako, watatengeneza barabara kwa ajili yako, watafanya upendo wenyewe kwa wenyewe kwa ajili yako. Praise be to God. Familia ambayo imeonekana ina shida, biashara ambazo zinaonekana haziwezekani, magonjwa ambayo yamekuweka chini, let me tell us today, hizo zote ni punda zilizopotea. But punda watapatikana. Punda watapatikana. Your health will be restored. Your business will come back. Your friends will serve you. Praise be to God. Wasiokujua watakupikia kwa sababu yeye anayeona amejua mahitaji yako. Jambo la pili. Praise be to God. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu anayo the final decision. Yeye ndiye ako na jambo la mwisho. Hata kama utaona watu wa aina gani, hata kama utaenda hospitali ngapi, hata kama utafanya kazi namna gani, hata kama utakuwa na madigrii 100, Mwenyezi Mungu ndiye atakuwa digrii ya mwisho. Praise be to God. When God is with your degree, when God is in your health, when God knows you are, unapanda milima na mabonde, yeye atakupeleka kwa muonaji. Na muonaji huyo atakusaidia ambaye ni Yesu. Naye Yesu atatuma mtu mwingine kwako. Let me tell us today, he who is helping you, he's doing that because Jesus has sent him. No one has the power to do anything to you except that which God has given you. Praise be to God. Mungu amekuandalia tangu utotoni mpaka siku utafariki. Kuna watu vitu Mungu amekuwekea kwa barabara zako. Kuna zingine utachomeka miguu, lakini miguu itapona. Kuna zingine utapoteza biashara, biashara itarudi. Wakati umepoteza, usife moyo ndugu yangu, punda atarudi. Praise be to God. Punda atapatikana. Punda atapatikana. Nasema mara ya pili, katika Yesu punda atapatikana. Praise be to God. Nasema mara ya pili, wewe utapona. Nasema tena biashara itakushika. Nasema tena watu wako watakupenda. Nasema maadui watakusahau kwa sababu punda atapatikana. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Yote unayapitia mchana wa leo yasikusumbue, kwa sababu unaenda kumuona, hutamjua, anaitwa Yesu Kristo. Umemsahau kwa muda, usiwe na wasiwasi, kwa sababu hakika anajua unamtafuta. Saulo walipanda milima na mabonde. Panda milima na mabonde, tafuta punda wako. Panda milima na mabonde, tafuta biashara zako. Panda milima na mabonde kwa ajili ya mwili wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya vyote unavyotamani. Let me tell us today, there is a man who can give us a solution. Kuna mtu ambaye anapeana suluhisho, anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo. Wakati wa Saulo hapakuwa na Yesu, palikuwa na Samuel. Na Samuel alichukua nafasi ya Yesu. Yesu anapofika, the maids go away and the owner of the house takes over.
Oh, yes.
Praise be to God. Amen. Praise be to God. Amen. Sauli anapotoka, Yesu anaingia kuchukua nafasi hiyo, kwa sababu yeye alikuwa anashikilia tu kuonyesha vile Yesu atatufanyia mchana wa leo. Na leo hii, let us believe in Jesus Christ. Wacha tumwamini kwamba milima na mabonde na pote ambapo tumepanda na kuteremka, anaweza kutuamsha. Na kumbuka kwamba lazima tuwe na uhusiano pamoja naye. Fanya uhusiano na Yesu. Tafuta njia ya kufanya uhusiano. Sauli alitafuta uhusiano akasema, tunapoenda tufike kwa yule muonaji, tutampatia nini? Sio kwamba tutamwambia nini. Muonaji anajua unachokitaka. Anaomba tu kwamba tutampatia nini. Praise be to God. Tutampatia nini? Na yule mfanyakazi akasema, usijali ndugu yangu, nina kitu kidogo. Ile sauti ndogo ulio nayo imbie Yesu. Praise be to God. Ile mguu yako moja ndogo unayotembea, tembelea Yesu. Ile akili ndogo ambayo hujaenda shule vizuri, enda kwa Yesu. Yeye anaweza kurudishia punda. Punda aliyepotea atapatikana.
Amen.
Praise be to God. Punda aliyepotea atapatikana. Kama punda wa Kushi, kama punda wa Samuel, Saulo anaweza patikana, hata wewe, mimi maisha yangu yatarudi kuwa sawa.
Amen.
Maisha yako yatarudi kuwa sawa. Hata utakaposimama kwa ajili ya watu wako, maisha ya nyumba yako yatakuwa sawa. Sauli amesimama kwa ajili ya baba yake Kushi. Ametoka kutafuta punda kwa ajili ya baba yake. Lakini anapotafuta punda, punda anapatikana na yeye pia anapewa nafasi ya kuambiwa utakuwa mfalme. Hujui kitu Mungu amekutendea. Tembea pamoja na Yesu.
Amen.
Tembea pamoja na Yesu. Tusimameni sote. Utakuwa mwanga